Isimu huyaeleza maapizo kwa namna tata, yaani kukuchanganya, huwa ni maombi maalum ya kumtaka Mungu, miungu au mizimu kumwadhibu mhusika hasidi, mkinzani au mwovu. Ni wanasema maapizo ni dua ya laana au maombi mabaya kutoka kwa mtu ambaye anahisi ametendewa maovu au amesalitiwa na mwingine. Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Subscribe. Katika mtihani wowote ule, sema tu maapizo ni maombi maalum ya kumtaka Mungu kumwadhibu mhusika mwovu. Yaani hapo unatoa maana kuwa ni maombi kutoka kwa mtu anayehisi ametendewa maovu, kumwadhibu mtu aliyemtendea maovu hayo. Utapata unazoa alama zote mbili mara moja tu kutumia ile sentensi moja yenye maneno 8. Sifa za maapizo. Kwanza, yanatolewa kwa watu wanaotenda kinyume na matarajio ya jamii zao. Mifano ya watu hawa ni wezi, wauaji, wabakaji na waliotusi wazazi, wazee au ukoo. Kumbuka, wazazi pia huweza kutoa maapizo kwa wana wao ili kuwaonya dhidi ya sifa au tabia mbaya kama utumiaji wa vileo. Pili, maapizo yanafanywa mahali maalum kama vile makaburini, porini na chini ya miti mikubwa. Kutolewa kwa ulaji kiapo, yaani katika baadhi ya jamii za Kiafrika maapizo yanatolewa kabla ya ulaji kiapo. Ulaji kiapo anaweza kusema, ambaye ameniibia kisu hiki kimkate shingo yake. Vilevile yanatolewa na mwathiriwa au watu maalum walioteuliwa, yaani maapizo yanaweza kutolewa moja kwa moja na yule aliyeathirika, yaani yule ambaye ametendewa maovu. Kwa mfano, mtu anapopoteza kitu chake anaweza kuapiza ili kumtisha aliyeiba. Aliyeiba ng'ombe wangu apepenuke na huo mchanga, zizi lake asiwezi kulala hata ng'ombe mmoja. Kwa hivyo hapo ameapiza. Tano, maapizo huaminiwa yanaleta maafa au maangamizi kwa jamii, hivyo wanajamii hushauriwa kuyaepuka kwa kutenda mema. Watoaji maapizo ni walumbi, yaani ni watu wenye uwezo wa kipekee wa kuzungumza mbele ya hadhira, hivi kwamba wanashawishi watu na kuwavutia kwa kile wanachozungumzia. Na sifa ya mwisho ya maapizo ni hutumia lugha kali inayonuiwa kutia uoga ili kutahadharisha dhidi ya maovu. Kwa hivyo tuingie katika umuhimu wa maapizo. Kwanza, huonya na kutahadharisha wanajamii dhidi ya maovu. Maovu kama vile kuibia watu wengine au hata kuwaua. Pili ni kutambulisha jamii, kwani kila mojawapo ina aina yake ya kuapiza. Hapa ina maana kuwa kila jamii inaapiza kwa namna tofauti. Faida nyingine ya maapizo ni kukuza umoja katika jamii, kwani kaida na miiko hufanya wanajamii kujihisi kuwa kitu kimoja, yaani inaleta watu pamoja katika jamii. Na mwisho, maapizo huadilisha wanajamii kwa kujifunza kutenda mema ili kuepuka laana. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.